Wilaya ya Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara zina mpango wa kuingiza mazao mchanganyiko kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ili mazao hayo yaweze kuwa na soko la uhakika. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa 18 wa chama kikuu cha ushirika wa zao la korosho Mtwara, Masasi na Nanyumbu MAMCU, viongozi wa wilaya hizo wamesema mpango huo utawawezesha wakulima wa choroko, mbaazi na kunde kunufaika na mazao hayo.
Zungumza hivi sasa kuhusiana na mazao mchanganyiko katika maeneo ya huku kusini, Masasi mojawapo Nanyumbu na maeneo mengine. Kuna kilimo cha choroko, kuna kilimo cha mbaazi. Kwa muda mrefu mazao haya yamekuwa yakiyumba, lakini jirani vile vile mkoa wa Lindi kuna wakulima wazuri sana wa ufuta. Kwa hivyo mazungumzo yamekuwa yakiendelea namna gani kuingiza mazao haya katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Ni wazo ambalo tunalo, ni muhimu. Kwa hivyo tutakapofanikiwa, wakulima watakuwa wamepata mkombozi mwingine.
Tukiimarisha mazao hayo yatakuwa mbadala ya korosho, lakini kubwa zaidi unamsaidia mkulima. Mazao yale yakipata tija yakawa na bei nzuri, unamsaidia mkulima kuwa na uhakika wa maisha bora katika mwaka mzima kuliko kusubiri msimu mmoja tu wa zao moja la korosho.